Power.
Power.
One term ni confirmed.
Siku zombotote.
Kukiwa na lolote lile. One term ni confirmed.
Na lilimbopo.
Leo sitaki kupiga siasa sana, lakini nataka kushukuru Mungu number one kwa sababu ya Suluhu kutokuja Kenya. Hataikani kukanyaga hii mchanga yetu, atakuja kutuletea maugonjwa zingine za uhuni hapa.
Joanna Zulu.
Na Museveni.
Yazina.
Museveni, by the way, pahali unapenda nini Uganda, kitu yote unapenda in Uganda, kwa sababu wewe ni kuenda unaenda, unaweza meza uache uende nayo kwenye unaenda, uache Waganda wakiwa na starehe. Then sitaki kusahau pia kuambia ma KDF, ma GSU na APs, Administration Police, tuwashukuru kwa ile kazi wamefanya kutoka hii shughuli ya baba ianze. Though kulikuwa na shida hapa na pale, amukuwa mmetuambia itakuwa kama ni recruitment. Ile mbio mmetukimbiza na frog jump zenye mmetufanyisha zimetutesa. Mungekuwa mmetuambia in advance tungekuwa tumepractice. Kama sasa jana huko nini kuna
Siaya, Kisumu.
sasa bwana frog jump ndio upite pale chini. Kuna pale walikuwa wameweka hivi unapita pale. Sasa pale mpaka frog jump ndio uende upite hapo, ndio ufike, viatu inapotelea hapo. Viatu zenye ziko huko ni kama lori tatu. Hata ni bahati niko hapata miguu inauma. Mimi nilikuwa huko. So lakini mlifanya kazi mzuri, but next time hata kama mlifanya kazi mzuri, mjue hata mmefanya tujue Wakenya tuko na mbio. Kila mtu ni mkimbizi hapa Kenya, tunaweza kimbia. Ni kipke mimi, kipke mimi, kila mtu. Mbio wa mama hata wale wazee ilikuwa ni mbio ndio uende kuona hiyo nini mwili. Lakini next time tafadhali mtubebe ka glucose. After kutufanyisha hiyo mambo yote hapo mbele, tunapewa ka glucose, tunarudisha at least energy.
Bana.
Tarusha nguvu.
Hiyo tumezoea kutoka primary. So hapo wewe mkubwa wa jeshi, hiyo pesa ya glucose tunataka kujua ilienda wapi, kwa sababu lazima ilikuwa imefanya nini, imetoka. The other thing, Gachagua, na kushukuru pia, uliact with a lot of maturity kukosa kukaribia watu, kwa sababu angeenda huko afanye vituko zao, blame ingerudi kwako. Wewe pia unaweza enda huko upate injury, na tutaki mtu ana limp limp akiwa president ama kingsmaker hapa Kenya. Tunakutaka ukue safe. Hakikisha your safety is more than important than any other thing. Kwa sasa your safety, hiyo ndio ile kitu sasa itatusumbua kichwa.
Yes. Yes. Kabisa.
Usikaribia hawa wauni mahali popote. Furthermore, hata kuongea yako huko sio muhimu, your safety ndio ile muhimu. So usishinde, Mungu sio wa wale wamekufa, Mungu ni wa wale wako uhai. We jaribu ukae na ukae, Wakenya wanakupenda, ukae na your safety ndio muhimu kwetu. Ulifanya vizuri kwa sababu ungeenda huko kungekuwa na mvurugano, then hiyo blame yote wewe ndio ungefanya nini? Ungerudishiwa na madhara wengine, pengine ukose kupatiwa nafasi ya kuhitaji hao watu hapa. Hao watu hawajui kitu inaitwa haki za kibinadamu. Hawataki hata demokrasia kwa nchi yao. Wanashika wale watu wa opposition. BCJ ni mgonjwa, anataka kuja kuzika Raila. Amekatazwa. Yeye ni mgonjwa, hata pengine hapati matibabu. Amezeeka kuzeeka, anaonekana mwili imedhoofika. Mtu kama huyo Museveni unamuuliza nini? Weka mzee wewe, uko na kichwa, uko na akili gani? Kwani unataka kuchukua Uganda ukufe nao, usiweke kwa tumbo yako, uende nayo kwenye unaenda nayo. Umekuwa mjinga, unakula nini wewe? Wewe mwanamke nao umekuja hapa Tanzania hata hukuchaguliwa. Umeanza kuwakalia wa Tanzania, unataka nini wewe sasa na wewe? Unasumbua ati na unavaa manguo ya dini hapo. Unavaa za nini? Si uvae longi utokee. Utese wa Tanzania kabisa. Na nyinyi wa Tanzania msikubali hiyo upuzi huo mwanamke analeta huko Tanzania. Mko na demokrasia, tokeni mpigane. Kama ni kumalizwa mtamalizwa kadhaa na nyinyi mpate nini haki zenyu. Furthermore, hapa Kenya nyinyi ma MP, hizo bili zenye mmepitisha juzi, wakati Raila amekufa hazikuwa na emergency. President hakutakikana kusaini anything hiyo siku, hata nini. Hiyo siku ulikuwa ukunywe chai, utoke uitane press conference, utangaze mambo ya Raila. Mambo ya ofisi haikukuwa iapie anywhere. Zile vitu Raila amekuwa akipigania ndio unaenda kusaini. Unaenda mpaka sasa uko karibu sasa kuingilia mashamba za wanyama sasa. Hiyo ndio the next thing unataka kufanya. Uende kujenga manyumba huko za kifahari. Na unafikiria hatukuoni, tunakuonea 18. Na hatutakukubalisha. Nyinyi ma MPs mjue kwenye mtaishi. Hii Kenya hatutaishi na nyinyi.
Na hamutarudi kwa hizo viketi, mtaenda nyumbani nyinyi wote mko, kwa sababu nyinyi wote mmekuwa maghasia. You are just filthy animals. Hamujali maisha ya mtu hata nani ama nani, mnajali tu familia zenyu na matumbo zenyu. Na wish kama hamtatengeneza hospitali za hapa, mtu akitoka hapa anaenda hospitali India ama wherever, ndege iende iangukie huko, ukufie huko, ukufie juu, hata sio huku chini. Hata kama ni meli unaenda nayo iende izame kwa bahari, kwa sababu nyinyi hamjali wa Kenya, mnafikiria tu kuhusu maisha yenu. Sasa hii pesa mnaiba mingi, imagine in billions. Hii pesa unahitaji ufanye nini kwa hii dunia? Kwani unafikiria utaishi maisha mpaka lini? Unafikiria hata hiyo familia yako wataishi? Hata haina hiyo pesa, haina baraka. Mtaiba hiyo pesa, mtakuwa mkienda nao kwa hospitali. Hamutakaa na muzae hata maviwete washindwe kukula.
Wazikana wenyewe kwa wenyewe, waendelee kuzikana.
Hata washindwe hata kukula hizo pesa. Waendage na ma wheelchair. Muzae mavipofu hata wajui pesa ni nini, wajui rangi ya pesa.
Maviwete na wazae maviwete ama kamazi.
Kwa sababu mmekuwa watu wapumbavu sana. Mko greedy, greedy, greedy. Barabara huku hakuna. Hospitali Panadol, dawa ya minyoo, vitu basic, zile madawa basic. Zenye unatakikana tu kwenda hivi umeandikiwa chap chap, unaenda ni over the counter, umepatiwa umeenda. Hakuna nothing. Lakini kwa mifuko zenyu na kwa manyumba zenyu ama wherever mnaficha hizo pesa, kumejaa billions. Ni kununua mashamba, sijui kufanya nini. Na bado mnadai hii ya Del Monte. Haki ya Mungu, haki ya Mungu hii Kenya. Tumejaribu mara mbili, kuna siku inakuja na mtakuwa na bahati. Kuna siku inakuja tutashikana sisi wote kama Wakenya, na vile tutafanya itakuwa ati ni kitu poa. Mtatuua kama ni kutuua, kwa sababu kama mnatuoni mtatuua, lakini hamtatoboa, kwa sababu hata mzungu alikuwa hapa, alikuwa amekuja na mashinari mingi sana. Sisi tulitumia marungu na mikuki. No, nyinyi kama mnataka turudi hapo, tuko tayari tutarudi, lakini hamtatugandamiza hivyo vile mnafanya. Mkuje kusaini mabili hapa za kuturudisha over 30 years back na huko. Kama watu wana akili, mnatumia akili gani nyinyi watu? Mnafanya fanya. Sasa mwingine hapa kwanza, na wewe mwanamke wewe unaitwa Susan Kihika, uachane kabisa na Riggy G. Uongee mambo ya bwana yako kama lazima uongee. Wewe na watu wa Nakuru, mwache kunyamazia huyo mwanamke akitoka anaongea vile anataka hii Kenya ama huko Nakuru. Yeye anachukua more than 500 million anaenda kuzaa US. Nyinyi mko na nini? Mabibi zenyu wako na madawa na maternity mzuri za kuzalia. Kwani yeye ni special aje? Msikubali Wakenya, msikubali ile mambo inaendelea kwa hii nchi.
Ataenda kurauji maji ya mfereji yenye itoki.
Anaenda kulaunch kitu yenye hakuna.
Eh.
Watu wa dini wa Nakuru, meno ni za brown.
Ana lounge ni za brown.
Maji iko na chloride.
Iko na chloride na fluoride. Ah.
Wameharibika maji Nakuru.
Mm.
Ukienda kwanza kwa hoteli Nakuru uombe maji, tafadhali test kwanza, kwa sababu unajua hujazoea hiyo maji.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Ukipiga swipa tumeimeza within 5 minutes tumbo
Mm. Mm. Ndio maana jana hakuna amepanga majengo ya Kerigate.
unasikia ni kama dramu zinagongwa huko ndani.
Ah. Yeah.
So please, watu wa Nakuru, huyo mwanamke kwanza mumalizane na yeye kabisa, na msiwahi hata msikutane na yeye kwa supermarket.
Mm. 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 Mm.
Aende akuwa kitumana kwa supermarket, huko kwa street msimkubalishe. Hiyo ni ghasia. Kwani kuzaa watoto wawili wanatumia more than 500 million? Kwani ulikuwa unazaa nini wewe? Ni dhahabu. Watu wa Nakuru wauze, wawaletee maendeleo. Ama watu wa Nakuru walikuwa wamekuchagua uwazalie wewe?
Ama alikuwa
Hiyo ujinga uko nayo, and then unaongea kuhusu Riggy G. Ukisemaga sijui nani anakuja ati asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema atakuja kwako, na sia wewe. Na nimemalizia hapo, nashukuru sana.
Na Riggy G si bwana yako.
Uongee kuhusu bwana yako.
Mm.
Asante. Kenya tuko na shida. Imagine mpaka government ina invite watu wenye wanafanya dhuluma za binadamu, watu wa maadoption, watu abducting people, watu yani wanapigania nchi zao. Mpaka kuwa opposition ni shida. Ni shida, unashikwa. Besigye ni mgonjwa, anaomba tu akuje azike Raila, wakitaka kumuua after that wamuue. Imagine. Na hakuna mtu anamsikiza. Sasa hata ni makosa gani alifanya? Furthermore, anakuja kushikiwa kwa mchanga yetu ya Kenya. Serikali ya Kenya inaweza argue aje ati haikuwa inajua anakuja kushikwa kwa nchi nyingine? Sisi government yetu tujaisikia imetoka hapa, wana maaskari wetu wameenda nchi nyingine kushika mtu wa hii nchi kwa soil ya nchi nyingine. Ni unfortunate sana. Ruto unafanya makosa sana. Na hivyo you don't correct, hata ukicorrect by the way mistakes zenye unafanya. Hatuwezi kukusamea sisi kama Wakenya. Tuwezi kukusamea dakika hata moja. Bills una sign Usiku mapema, kama hata hatujaamuka. Sijui hiyo rush ilikuwa ya nini? Emergency ilikuwa ya nini? Issue ya Raila ndio ilikuwa na emergency, sio hizo bills. Hizo bills zingegoja. Tujaziona hata zikitebuliwa kwa parliament, hatujaziona anywhere, ni kustukia tu ziko gazetted. Wewe umesha sign. Kwani unabeba wa Kenya sisi ni wajinga aje? Ndio unaenda kusoma hii AI. Artificial intelligence. Wacha kutuintimidate. Sisi hatukutambui. Na nyinyi ma MP, hii upuzi yenye mnafanya seriously. Saa hii gate ya parliament hamuna na hamjui kwenye iko. Next time tutakuwa na nyinyi kwa hiyo talent yenye mnakuwaga mkitorokea. Wacheni kutuletea masheria za kijinga huku za kutumaliza. Nyinyi hamuoni Kenya, Kenya sio yenyu. Kenya ni yao watu wote wako hapa. So nyinyi mmechukua maisha ya Wakenya is like you own us. Mna treat Kenya vile mnataka. Matumbo kubwa kubwa ni wizi kwa mahospitali, wapi, everywhere ni wizi. Hakuna pahali mnataka kusikia bilioni inaonekana. Hiyo pesa mtapeleka wapi by the way? Uhuru alijaribu akachange mpaka noti. At least wizi ipungue Kenya. Sasa imekuja mpya hiyo nayo mmejaza kwa manyumba zenyu. Kwani nyinyi watu mna vichwa gani? Kwa maisha yako hapo hakuna mahali una need a billion. Billion ufanye nayo nini? Billion. Ati unatafutia watoto wa watoto wako. Ya nini sasa? Mtakufa tu. Hata Agwambo ako na mali na sasa hayuko. So wacha kuiba ati hii pesa si ya mtu. Hii pesa ni ya inchi. Inchi iko na machozi mingi kuliko individual. So usifikirie ati Mungu hata kupunish. Mtafika tu mtakutana na mwenye hii dunia. Mwenye aliumba, alitengeneza Kenya na akatuumba sisi. People are suffering. Sio kwa huwezi pata hata dawa, hata Panadol ni shida. Dawa ya tuma, mpaka dawa ya minyoo, ya amiba mtu hawezi pata. Then mnaenda kuiba billions. Billions zenye zinaweza hii Kenya hata tungekuwa mbele kuliko nchi mingi sana. Hata akina Malaysia wangekuwa natuona. Si tungekuwa kama Singapore, hiyo mnataka tukue kama Singapore. Of which bado hizi nyumba mnajenga. Hizi nyumba umejengea mtu nyumba.